Kwa majina ninaitwa Mwalimu Julius Michael Nzinya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Blue Sky. Nikizungumzia kuhusu juu ya shule ya msingi Blue Sky, shule hii imeanza mwaka 2014. Shule ya Blue Sky imekuwa ikipokea watoto kutoka maeneo mbalimbali ya Arusha hapa, imekuwa ikipokea watoto pia kutoka nje ya mkoa wa Arusha. Ni shule ya bweni na ni shule pia ya kutwa. Ni shule ambayo imejiwekeza zaidi katika kutengeneza malezi ya watoto bora na kuwaandaa kwa ajili ya kuwa wanajamii wazuri huko baadaye katika maisha yao. Shule ya Blue Sky imekuwa ikifanikiwa sana kitaaluma katika wilaya, halmashauri yetu, katika mkoa wetu. Hata mwaka huu kwa darasa ambalo linaondoka nikizungumzia, tumekuwa na mikakati mingi mingi, mitihani ya ujirani mwema, mitihani ya mock na mitihani mbalimbali. Katika yote tumekuwa tukifanya vizuri na mara nyingi tunaongoza hata washindani tunaokuwa tukishindana nao. Kwa hiyo mikakati tulionayo ni mikubwa sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri sana. Lakini sambamba na hilo, Blue Sky imekuwa ni mama wa Upendo. Amekuwa ni mfano mzuri sana kwa shule ya Upendo, na shule ya Upendo nayo kadhalika haijarudi nyuma katika kumfuata mama. Inafanya vizuri sana kama alivyokuwa mama yake. Tunaweza tukasema kama alivyo mama ndivyo alivyo na bintiye. Nikizungumzia kuhusu watoto tunaowapokea hapa Blue Sky, tunapokea watoto kutoka kwa wazazi, tunapokea watoto pia kutoka kwenye vituo vya watoto yatima. Tunazo program pia za ufadhili hapa shuleni ambapo tunafadhili watoto, lakini tunao watoto ambao wanasomeshwa na wazazi wao wenyewe. Na kimsingi kabisa shule ya msingi Blue Sky ilianzishwa kwa ajili ya kutoa huduma ya elimu ya shule binafsi au tunasema English Medium School Services kwa Watanzania wale wa kipato cha kawaida kabisa. Kwa shule nyingine wakati ambapo ada zinakuwa kubwa sana, ila kwa Blue Sky ada inakuwa rahisi. Kwa Blue Sky na Upendo ada inakuwa rahisi ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza akaifikia, na ndio msingi kabisa wa Tahude Foundation wakati ilipokuwa na wazo la kuanzisha shule ya Blue Sky. Nipende kusema ya kwamba coverage ya shule ni kubwa. Tunayo magari ambayo yanaenda kila kona ya Arusha kukusanya watoto, kuwaleta asubuhi na kuwasambaza jioni, kuwarudisha nyumbani kwao. Shule ya Blue Sky inapatikana maeneo ya Nambala, Kikwe, karibu na Arusha Bypass Road. Ni kama mita 150 hivi kutoka barabara kuu ya Arusha Bypass Road, baada tu ya kufika njia panda ya Mbuguni. Nipende kuwaalika wote wenye nia njema na wanaowaza kuhusu mafanikio ya watoto wao ya kwamba Blue Sky ni chaguo bora, Upendo ni chaguo bora kwa ajili ya kumtengenezea mtoto baadaye iliyokuwa njema. Tunawakaribisha sana na kila mwenye nia ya kupenda na mafanikio kwa watoto, karibu Blue Sky, karibu shule ya Upendo, na Mungu awabariki.
Kwa majina ninaitwa Elia Stefano Ali, ni mwalimu mkuu wa Upendo Academy ambayo kiujumla ni tawi la Blue Sky Schools, na Upendo Academy inapatikana maeneo ya Usa River, Leganga. Na Upendo Academy ilianza mwaka 2007 na mwaka 2021 ndio ilianza kufanya kazi ikiwa chini ya utawala wa Blue Sky Schools. Kiujumla nikizungumzia mahafali yetu ya siku ya leo ambayo kwa Upendo Academy ikiwa ni pamoja na Blue Sky, kwa Upendo ni mahafali ya 5 na kwa Blue Sky ni mahafali ya 7. Mahafali yetu ya leo ilikuwa ni nzuri na tumefanikiwa kwa asilimia nyingi, kwani matukio yote yalifanyika kwa wakati na mfululizo wa matukio ulienda kama ulivyopangiliwa. Siku ya leo Upendo Academy tulikuwa na wahitimu 26 na wahitimu wote walikuwepo na wakapatiwa vyeti, lakini sambamba na vyeti hivyo Pia wahitimu walipewa vyeti vya pongezi mbalimbali ikiwa ni waliofanya vizuri kwenye masomo yao mbalimbali na pia waliofanya vizuri kwenye maidara mbalimbali ikiwemo idara ya kiroho, idara ya nidhamu, michezo na idara nyingine nyingi nyingi. Nikizungumzia swala la taaluma, shule ya msingi Upendo Academy tunafanya vizuri sana kwenye swala la taaluma, kwani ukifuatilia hata matokeo yetu ya mwaka jana, mwaka 2024, tulifanya vizuri sana, tulipata wastani wa daraja A bora sana. Watoto wetu zaidi ya robo tatu walipata wastani wa A, watoto wachache walipata wastani wa B, hatukuwa kabisa na wastani wa C. Hivyo kwa ujumla watoto wetu walifanya vizuri sana na kitaaluma Upendo Academy tunafanya vyema mwaka hadi mwaka. Nikizungumzia swala la nidhamu na maadili, watoto wetu wanafanya vizuri sana kwenye swala la maadili, na hii inatokana na mafunzo na juhudi zinazofanywa na walimu wetu kwa ujumla, ikiongozwa na walimu wa madarasa, walimu wa nidhamu na mkuu wa shule kwa ujumla. Tuna programu mbalimbali ambazo zinatusaidia kuwanoa watoto wetu katika nyanja hii ya nidhamu kwa ujumla. Na pia tunatoa zawadi mbalimbali wakati tofauti tofauti kwa watoto ambao wanafanya vyema katika nidhamu zao. Pia shuleni kwetu tuna timu ya ushauri na unasii ambayo inawasaidia watoto wetu kujua matukio mbalimbali ambayo hawastahili kufanyiwa na kuelimishwa wakati nyakati mbalimbali mara kwa mara. Na tuwaase wazazi watoto wetu wanapoelekea mtaani wanapomaliza darasa la saba, kwani kuna matukio mengi ya kikatili siku hizi. Watoto wetu kwa kiasi kikubwa tumewapatia elimu hiyo.
Naitwa Erastus Majogoro, ni meneja masoko Blue Sky Upendo. Niseme kwa ajili ya shule hizi, mashule mengi ya English medium, wazazi wengi wanaogopa kupeleka watoto kwa hofu kwamba huenda gharama ni kubwa, lakini naomba kuwahakikishieni Blue Sky mianzo yake ililenga kuwahudumia watu wa mapato ya kawaida kabisa. Ndio sababu ada zake ni nafuu. Usiogope kuja na kupiga hodi kuuliza, jamani, mtoto wangu amefikisha umri wa miaka 3, 4, 5, naweza kumleta hapa Blue Sky? Naweza kumleta hapa Upendo? Nitamudu gharama? Na kuhakikishia unaweza. Ada ni nafuu, lakini pamoja na kuwa nafuu, inalipwa kwa awamu 4, inalipwa kwa awamu 5, inalipwa kwa awamu 6, inalipwa kwa mazao, inalipwa kwa shughuli zetu za kawaida. Na hivyo karibuni. Niseme juu ya ubora. Wako wengine wanaweza kudhani nafuu ina compromise ubora. Niwahakikishieni kwamba ubora ni wa hali ya juu. Nenda kaangalie takwimu za matokeo ya shule hizi mbili miaka iliyopita, wanafanya vizuri sana.
Patrick Samuel Grayson ni mhitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Blue Sky. Nimejifunza mengi katika shule hii na pia katika shule tumejifunza kuwa na ushirikiano na kusaidiana kama timu ili tuweze kufikia malengo yetu. Pia walimu wamekuwa wakitusapoti katika mambo mbalimbali kiroho, katika michezo wamekuwa wakitusapoti hata pale tunapokata tamaa walikuwa wakitupa moyo tuendelee. Na pia mimi malengo yangu ni kuwa rais Na walimu wamenisaidia katika masomo yangu ya Civics and Moral, wamekuwa wakinifundisha zaidi ili niweze kufikia malengo yangu. Nawaambia wanafunzi wenzangu ambao wamemaliza, bado tuna safari ndefu ya masomo, kwa hiyo tujitahidi kama tulivyopambana huku, na pia wale ambao bado hawajamaliza waendelee kupambana, wasome kwa nguvu zao zote na walimu watawasaidia.